And I told you my cup will find me.
All right.
So our guest is in studio. He's a singer, songwriter, performer, and he says he's the world's best. #HandsomeWamagetoni. Hello. Welcome to the show, Madini Classic.
Yeah, thank you.
Yay! Wamagetoni basi karibu.
Hey, Wamagetoni.
Yeah.
Hiyo ilikuwa nikikujua. Hiyo hashtag imeni nino.
No, huyo ni mimi kabisa, haija change bado.
Yeah.
Yeah.
Welcome, man.
Thank you, thank you.
Karibu.
Welcome.
I'm glad to be here today.
Nasikia usha meet huu madam hapa. Mi ndio huja meet lakini I'm here now.
Yeah, hustle, hustle, hustle.
Hustle. Eh, umeipiga.
We nimekumeet in a different way though.
Ukweli?
IG.
Hey, Nana wewe.
Oh, Instagram,
Hey.
Yeah.
see? See?
Oh, okay. Well, okay, fine.
Mkali, ulikuwa already ushaanza
Cool, cool.
Yeah.
ku get excited. But Madini, please tell us about your family background.
Yeah.
Where did you grow up? Did you always want to sing?
Yeah.
Yeah.
Mi nilizaliwa Migori,
Yes.
Ah, hii Kiswahili ni ya huko.
South Nyanza.
Umesikia?
But sasa unajua pale Migori tu boda ni wa Tanzania. Pale kutoka nyumbani mpaka TZ ni 70 bob tu, alafu niko TZ.
Yeah.
So influence ni kwa sababu kukaa na wale watu sana.
Yeah.
So mi ni last born kwa familia ya watoto wanane, I think.
Mm-hmm.
I
Eh, you think?
Eight, eight, eight.
think mnaweza kuwa pengine mmepitisha.
No, I think because Mungu alishawachukua wengine, so yeah.
Oh, sorry. Sorry.
Oh, pole pole pole.
Mi ndo last born na mi siku zote nitamani kuimba. So since nilikuwa nimetamani kuimba, nikaona tu wacha ikuwe hustle cause I think I do it best.
Mm. Mm,
Yeah.
That's true.
nice.
Alafu jina Madini Classic.
Yes.
Ehe.
Where did that come from?
Yaani mtu akisikia South Nyanza alafu asikie Madini anaweka maswali.
Kwisha. Alafu pengine ututolee jina Odhiambo hivi.
Jina ya ID.
Sawa, majina ya ID mi naitwa John Philip Ouma.
Ah, iko sawa.
Okay.
Yeah.
Na Madini basi katoka.
Madini ni it was just a nickname. My grandfather alipewa sababu alikuwa anafanya Mwanza, wale watu wanachimba minerals, zile migodi and stuff, so mabeshte zake wakampatia tu hiyo jina.
Ah.
So mi nafananishwa naye kwa vitu vingi.
Ah.
So nikigrow up and napenda mziki pia, nikaona tu Madini ina sound fiti, so naongezea tu Classic and you're good to go.
Wow.
Yeah.
That's nice. It's not just a name from nowhere, like it has meaning
Yeah.
Yeah.
And it means,
and you have to honor the name kwa
Of
yeah.
sababu ni ya nanino, si yako.
course. Yeah.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Like lazima make sure ina move to the next generation. Mtoto wako kidogo unaweza consider hiyo jina umpe.
Exactly.
Unajua hizo
Yeah.
Madini Junior.
manze ni kuset hizi standards hapa juu hivi.
Yeah.
Aha.
What? But let me ask you, growing up, umesema babu yako used to listen to a lot of music. What kind of music were you exposed to?
Yeah. Unajua mimi nakuwa mtu mzima alafu nakuwa exposed sana na mziki wa bongo
Yeah.
Ah.
kwa sababu ni ile influence, ile design, nikivuka boda nikienda huko napata ni Alikiba anachezwa sana.
Ah. Ah.
So at the back of my mind I'm like, hii ndio mziki mzuri, you get?
Yeah.
So I think kuwasikiza sana Watanzania pia ili influence sana mziki wangu. Like I just felt like mi napenda hii style of music, cause mi ukianza kuniuliza leo ni kuimbia ngoma ya Jay-Z, walai mi sitakuficha, sijui.
Hapo ndio Nana anabobea.
Hapo mi ndio mkuu.
Hapo mimi sipo.
Au ni mabontao.
Hao ni mabontao lakini si Nana si bontao.
Au hapana. Au mimi ni wakukama, mimi ni wakukuja.
Wewe. But wewe venye sasa ulianza hii safari as now Madini Classic to make music. Ilikuwaje? Ulikuwa ushamaliza shule after ukakuja Nairobi ama ulianzia tu kule kule Migori?
Yeah, mi nilianzia Migori actually. Mi kila siku mi I always apologize to my dad cause nakumbuka babangu alinipea fee ya kulipa shule, nikaenda kurekod mziki.
Yeah.
So I stayed home for like 2 weeks. I'm not going to school, lakini ile fee nilitumia kurekod ngoma.
Yeah.
Of which mi nilikuwa nafikiria hiyo ngoma itanipeleka mahali, like, "Hey Dad, I'm gonna make money after this," but haikuwork.
Yeah.
So I started way back nikiwa high school actually, big up Kakrao manze. So that's where I started. Na wao walikuwa wananiita msanii, hawakuwa wananijua na jina nyingine, walikuwa wananiita tu msanii.
Mm.
So kuanzia high school, nikamaliza high school and I was like, "Dad haezi afford kunipeleka college.
Yeah. Yeah.
Ana hiyo do. So what am I going to do next? Acha ni hustle manze niingie Nairobi."
Ah.
So actually Nairobi mi nilikuja peke yangu tu, najua dadangu yuko huko, lakini mi naenda tu, akinipokea sawa, asiponipokea pia maisha inaendelea hivyo tu.
Yeah. But speaking of recording your music by using your school fees, na imagine umepewa pesa ndio hii, mzazi amekuamini, enda ukalipe shule, and then you take a detour and enter a studio ukijua leo mi na kill it sababu after hii na make kakiru.
Yeah. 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 Mbaya sana.
So how was your first, nirudishie na bado niko na kakiru ingine, unaelewa?
Nirudishie mzae do yake na niko na change.
So studio, like that first song, how was your first studio experience na hiyo pressure?
Yeah. Ilikuwa tricky sana kwa sababu another mistake that I did ni kwa sababu pale shule kuna influence, umeona? So nilikuwa na marafiki zangu wengine walikuwa wanatoka Mombasa, so ile design ya twende studio, wao wakanipeleka. So unajua unajaribu kuimba alafu unasikia mtu anachana verse huko, unamwambia, "Bro, weka." So hata mi zile pesa nilitumia kazi zetu.
Oh, woi.
Guy.
Nilitumia kazi zetu.
Hiyo wimbo ilienda mahali hata unaweza
No.
Ikutoka studio.
ikumbuka kidogo?
Why not?
Aya basi situangushie.
I think ilikuwa inaenda, "Mtoto figana nunani bamba bamba nikikucheki na tuparada rada." I think ilikuwa
Oh wow, my God.
But aki first songs usually are very weird.
Yeah.
I remember there's this aka student who came to our school and anatuambia kama unijui jikune kune kisogo, and tunarudia rudia, and then I was thinking later that time, hii ni wimbo gani? Lakini kusema tu kweli tulikuwa tunaimbiwa na tulikuwa tumemhype. So na imagine hiyo studio experience.
Yeah.
So Nairobi ukafika, dadako akakupokea.
Yeah, alinipokea but for a few days, kwa sababu life back then azi yake haikuwa fit hivyo, so lazima ningetafuta njia zingine pia za kuhustle.
Aha. Days. Oh, ilikuwa tough pia.
So I moved out from my sister's house to a step brother. So step brother alikuwaga na studio, so mi nikamwambia, "Tafadhali mi nitatunza vitu zako, mi nitalala hapa wetu, nikipata cha kukula sawa." Lakini sasa pale kwa studio alikuwa na record choir, so zile kwaya ndo nikasema hapa ndo natafuta kitu pia mimi. So nilikuwa napiga zile backup za kwaya nini, wananiacha na 200, 150 nini, na survive, life inaendelea hivyo hivyo tu.
And then ukafanya wimbo na wasanii tu, mmoja mkubwa female. I think she's one of the best female artists that we have in Kenya right now, Nilivyo na Vivian.
Yeah, Vivian.
And the song did very well.
Very well, yeah.
Why do you think your song ilikuwa poa sana hivyo? Why did it, according to you?
Okay.
Unafeel kwa nini iko ili do so well?
I think ni kwa sababu tulikuwa real.
Ah,
Umeona, when ukiwa real na life, hata watu wanakusupport.
that's true.
So whatever we composed with Vivian ni kitu kila mtu alikuwa anapitia, si mimi tu, si Vivian peke yake.
Yeah.
Alafu pia tulijaribu kuimba ngoma simple kwa kila mtu, mzazi anaweza kasikia, inaweza ikachezwa kwa harusi, kila mahali, so kila mtu akafeel nimetouch life yake. Yeah.
That's beautiful. So is that something that you do kila saa ukitoa mziki, unaeka emotions ndani, ukweli wako ndani, your personal experiences? Is that what you do?
Yeah, at times, though si 100%, lakini at times kurelate na watu lazima unawapatia lifestyle yako at some point.
Yeah.
Si kila kitu but unawapatia life yako at some point.
Si kila kitu, lakini unawagusia tu.
So nadhani kuna nyimbo zingine zenye zinanihusu pia mimi, lakini yeah.
But sasa mi nimeolewa na msanii and hiyo usemanga yeye ana favorite song because wote anawatreat kaa watoi wao. So let me ask you, do you have one collabo unapenda sana, like ikiplay unajua this song I put my 100 into it?
Ah, damn. I think Pure Love is my favorite. It's my favorite song kwa sababu ya, not because it's the best ama si eti niliandika poa zaidi, but ni ngoma fulani nilipitia mateso kibao sana ndo nifanye hata na Gilad, kwa sababu ile ni mzungu najua.
Yeah.
So nilipitia vitu vingi sana mpaka wakati nafika set nilikuwa nimezima kabisa, ile kupass out.
Wow.
So kila time naiona watu walipenda, nikienda kuperform mahali watu wana respond fiti na feel tu poa.
Wow.
I think it's a beautiful story yako generally ina motivate mtu, inamfanya mtu usi give up in life, which is a beautiful thing.
Powerful.
Lakini ushaifika mahali penyewe umeamua end your line. Nimeamua ni mziki na ni mziki.
Have you ever gotten to a point yenye mi sitaki sasa, ni kama nimechoka, ni kama watu hawanisikii, hawani understand, ni kama hawarespond, ni kama kaching haingii venye inafaa?
Yeah.
I think that was just like, is it 3 weeks or one month ago?
Yeah.
Yeah. And I'm glad nimekuja na manager wangu and anaweza testify kwa to that. Ni ile time unajua we as artist huwa tuna work hard sana, as much as kuna management and stuff, kuna watu wana finance kitu unafanya, but msanii huwa anaweka 100% effort kwa kitu anafanya.
True.
So ni ile point nime struggle mpaka nimefikisha YouTube yangu mahali, then I'm just waking up naangalia phone yangu, siwezi access YouTube yangu na nini.
Umehakiwa?
No, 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 management wamechukua kila kitu. I'm like,
Why?
Because they own the channel.
yeah, I'm like, man, I'm not doing this again. 'Cause ukiangalia zile mateso zote umepitia, sometimes kama msanii inafika point fulani unataka kushoot video, at the same time we uko na experience kidogo, unapigia producer wa audio, amezima simu, watu wako kwa set, unangojea and stuff, hizo vitu zote mpaka unakuwa na product unapeleka YouTube.
Yeah. Ushalipa. Yeah.
Then at the end of the day, whatever you've been building kwa hiyo time yote, mtu anachukua.
Sasa mmesikizana?
Bado.
So,
Aki, it's so sad. You know why? Let me tell you why we are very concerned about this, because we have those stories every other day on this show.
yeah.
Yenye msanii amefanya, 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 and then somehow, I don't know what the agreement inakuanga before, but tumepiga story kadhaa hapa
Yeah.
Yeah, enough time.
zenye msanii anakuja, vitu zake zimeenda, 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 zimeenda.
Peter Blessing. Yeah. Yeah.
But we hope utapata, ama ikikosa, venye tu tuligrow tena, tunaweza grow tena. You know what I mean?
Thank you, tutagrow.
And on that note, we're taking a very short commercial break.
Amen.
Kuna story fulani nilisikia Madini yako na Eric Omondi, lakini sijui kama tutaizongea leo. Lakini tunachukua break. For all the questions you have for Madini Classic, 111 444 111. We'll be right back. Hey!
Nilivyo, nilivyo.
Nilivyo.
Welcome back. If you just joined, karibu sana. The song that was playing is Nilivyo by Madini Classic featuring the gorgeous Vivian. And wacha nikwambie, msanii wetu bado ako in studio. Mnaweza bado tuma hizi maswali, naziona 111 444 111. Na waona sana, wacha niwasomee kidogo. Hey, I'm Doreen from Githurai. Wanted to ask Madini kama ako na dem 'cause niko single.
Hello!
Asante sana, atatujibu. Mwingine anauliza, ask Madini Classic what one should check out before signing contract with management. Asante sana, that's half man half amazing Professor Guru Classic. Asante sana. Kuna mwingine anauliza, Mwikali na Nanasi mnakaa fiti. FK, I think unamaanisha fair kuleni. Asante sana for the feedback. But what do you have on Facebook, Mwikali?
Fair!
Fair kuleni.
What?
I don't know.
What? Aya, acha niingie hapa hivi kwa Madini. I love your music. Kalongolongo is my best. Huyo anaitwa Brian Magori.
Wow.
Oh wow.
Shiro Kimaru Handsome Magetoni will he looks nice. I swear he stole my heart after the Nilivyo song of him na Vivian na Nana Mwikali.
Oh.
Na hebu muulize Anamurus.
Watu muru muru muru.
Atatujibu very soon. Shiro anasema hata sitaji venye kiti moja hapo inachoma. Cheki, by the way, kuwa nice.
Aki guy.
By the way, kuwa nice. Ni ajeni na nana kupenda bure, alafu Madini, I can't help it, mgote sana. Meka my emoji hapa mingi. Gillian Msafi, Madini, I really love your music, my all-time crush, tuned in from Ronga, huwa anaitwa Caro. Hawezi kosen, but he should know that I won a girl's heart na ile ngoma wakiwa na Vivian. Aya, uliitumia.
Ha.
Oh, but unfortunately we broke up recently. Ato ingine nipate mwingine 'cause I don't do exes.
Oh my God. Hata kuna mwingine by there anasema tu, wanauliza tu, kuna Brenda from Embu Dallas. Wow, Madini Classic, napenda nyimbo zake, they are good. Mwikali mwambie atuimbie ile wimbo yake wameimba na Vivian, alafu muulize kama ako na queen wake.
Basi ndio hivyo.
Wase by the way wanauliza queen queen.
Hii swali by the iko kila mahali because I also see it here, naona watu wanauliza ako na mtu, kuna mtu ako Kisii.
Tujibu tu. Yeah.
I just felt the need to read this kwa sababu ni all the way Kisii, y'all.
Yeah.
Diana Bwari anasema, Madini, I love your music a lot. Much love from Kisii, Kenya, waiting for your show. He's here and yeah. So, ooh, Queen Mutu venye wameitwa mavitu mingi.
Yay. Blanketi mtu whichever. Kuna muru.
Take Your time, take your time. Lakini ukumbuke tuko TV, hatuna time mingi.
Definitely. Yeah, definitely kuna mtu kwa sababu mi naimba mapenzi, so
Haiwezi toka anywhere.
siwezi kaa tu sina mtu. That's funny.
I'm sorry, ladies, ladies,
You've just broken a couple of hearts.
Lakini waende D.M, mwanaume anakuanga na nafasi nyingi.
Ah,
Amesema hapa, mmesikia.
Ah.
Do not feel like hauwezi slide.
what's your first name?
Slide.
John.
John, si ndio?
Mm-mm.
That didn't sound Islamic to me, so you can't marry four wives. So I don't know.
Ah.
Wewe achana Jonte.
Jonte, eh, Jonte, oh my hour.
Wewe achana Jonte. Jonte ako tu sawa.
Eh?
Anyway, lakini una look up to nani kwa music industry?
Watu wako wengi lakini napenda sana ngoma za Sauti Sol.
Ah,
Ah,
Yeah, wanafanya kitu tofauti na ni kitu mi najua ina sell sana huko nje, so hiyo direction sio mbaya.
yeah. Eh, so like are there people hao ndo wasee unaweza taka kupiga, like ukaulizwa sahii nataka kufanya collabo na nani, ukiamka hivi tu utasema Sauti Sol?
Yeah, kwa sababu kibiashara wako vizuri, ni watu like they know what they are doing, na pia wameweka Kenya kwa map yenye si bado hatujafanikiwa kufanya hivyo.
kweli.
So hiyo respect and everything, yeah.
I think it would be a bomb collabo.
Yeah, 'cause so yeah, I would love that.
Yeah.
I would love
Ai, sijui itakuwa nimeambiwa featuring in a meaning, kuna venye sasa sijui nitaweka ni itakuwa ni hivi. Madini Classic featuring.
Sauti Sol.
Sauti Sol, that would be fire.
That's what's up. That's what's up, right?
That would be fire. But unajua huwezi like acha nikwambie, your dreams are very valid.
Yeah.
So
Yeah.
It's true.
ndo ile kamera yako, ongea na Sauti Sol manzi.
By the way, unaona hii kamera hapa hivi kuna
Yeah, hapa.
Walai tena waongeleshe.
hii kamera iko na mzunye.
Okay, Sauti Sol manze, mi ni fan sana. Na mi ndoto yangu ni kufanya kazi na nyinyi at least siku moja. Yaani niseme nimefanikisha ndoto zangu na Mwenyezi Mungu anajua nitafikia ndoto zangu.
Oh, amen. May your dreams come true.
Amen.
I
Maybe.
Yeah.
hope this is a pop stop story, pop spot story where we can talk about, we insinuated a collabo and it came through.
Yeah.
True.
All the best, man. I can't wait for
Yeah.
That's what's up.
that.
That's
Thanks.
Yeah.
what's up. But what are the next plans for you? So, in terms of music, mipango gani unayo? Are you working towards an album? Is there a new song, new collabos?
Yeah.
What's coming up?
Like 3 weeks ago tulirelease ngoma yangu na Flaqo, Mama Otis.
Hey, yeah.
People, watu wanafaa kuicheck actually on YouTube, Diana. Tulikuwa tunapanga kutoa an EP of like 6 songs with my new management, but tulikuwa like mwaka umeisha.
Yeah.
So like sahi tunaenda kuachia ngoma moja tu ya kumaliza mwaka, then next year itakuwa back to back kwa sababu kuna project nyingi sana we are working on.
Yeah.
Madini Classic atalala tena.
We can't wait for that.
Yeah.
But kuna msee aliuliza very viable question. Akauliza, what do you look out for when you're signing these contracts by management? Akikuletea hapa, how are you sure you're protecting yourself from kutumiwa vibaya?
Yeah. I actually think that's my opinion. Unajua opinion yangu ina differ na watu wengine.
That's true.
Yeah.
So I think kitu cha kwanza ni period. Unapata mtu ana sign contract 10 years.
Yeah.
Ajui in the next 3 years atakuwa nani.
Yeah.
So the first thing ni kuconsider period una sign contract. The second thing ni kuangalia after hiyo contract inasemaje, you own your properties ama zinaenda kwa mtu mwingine, kwa sababu biashara huwezi fanya na mtu mpaka ukufe.
Yeah.
So I think hizo vitu mbili ni important.
It's true. Wow.
Alafu pia kitu cha tatu ni period ya kufanya kazi. Unaweza ukasign contract, contract yenyewe inasema artist anafaa kuachia ngoma after 5 months, haita kubuild cause industry inataka consistency.
Yeah. Yeah.
Yeah.
That's true.
Okay, that's really powerful.
Can I just read a few comments over here?
Yeah, of course, darling.
Schoolboy Classic Abdul Samir anasema kuna watu wanatafuta Madini na Madini Classic yupo ndani ya Chatspot.
Hey.
Namuuliza Madini Classic, hivi kolabo ya WCB ni when?
Wow.
Nimengoja sana. You know, I like how he played around with your name and continued to ask about Wasafi because your influence was from Tanzania.
Yeah. Bongo. Yeah.
Yeah.
Yeah, so alafu vipi?
Kuna time tulikuwa tumefuatilia sana collabo na Rayvanny but I think sisi wenyewe hatukuwa ready, like those guys are working like they're working.
Yeah. Yeah.
So kabla ufanye kazi na wao lazima pia uoneshe kwamba you're working, yeah,
Uko kazi.
Yeah.
uko kazi. So I think tulikaa chini tukaona Tukimalizana na nyumbani kwanza itakuwa better plan. So hata nikifanya kazi na Wasafi, ile support ya home nitaipata 100%. Yeah.
Wow, that's really nice.
Ah, okay. Sikia kwetu hata tupatiangi mangoma, lakini aliendana na huko TZ.
Yeah.
Exactly.
So acha nisome nyingine. Abraham Adriano Ngero anasema, "One of the best talents that I know.
Wow.
Yeah.
I don't know why this guy is struggling to make it in the music industry here in Kenya. Connections maybe, ma question marks hapo, because he has all that it takes to be among the best."
Yeah.
So I think he's just wondering ni nini, what happens in the scene, what does it take for mtu basi achipuke na aende na aende.
But it does. Yeah. Naende. Yeah.
You know, one thing I always say is that me, I'm proud of myself kwa sababu
Mm.
That's what's up.
everything that I've done ni effort yangu. Like naweza sema saizi manager wangu ndo anapush kufanya vitu vingine, lakini huko nyuma collab yangu na Vivian ilikuwa mimi, collab yangu na Flaco that was me, yangu na King Kaka that was me.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Everything ilikuwa mimi, na wanajua msanii hawezi fanya kila kitu 100% na akatusua.
That's true.
Yeah.
So I think nahitaji ile support kubwa sana ya mafans na pia team tu poa.
Yeah.
Nikipata team tu poa ni hivyo.
Manze, good luck. Good luck.
Yeah, thank you.
Kuna fan anakupenda sana sana, aliniambia nikusalimie the minute aliona poster going up you watch 10:30, anaitwa Sue Mama Ashley.
Wow. Okay. Okay.
Manze, msalimie tu.
Sue, where are you? Uko wapi?
But ukiangalia kijana mdogo pengine when you look back to a younger you, ulikuwa pale Migori and you had this dream and na pia familia yenye umetoka pengine haikuwa mafedha hivi mingi
Yeah. Yeah.
Yeah.
mingi. What can you say to that young boy or young girl who has this dream or desire to become a star or follow their dream in art?
Mm.
Unaweza mwambia nini?
Manze, unajua future yako iko kwa mikononi mwako, so it's up to you. Hakuna mtu atakuja kukuangalia hivi aseme utakuwa millionaire.
Yeah.
It's you to look up to yourself na useme I'm a millionaire.
Mm.
Vile tu mi hukaa najiangalia hivi nasema mi ni star. I don't care, like I know I'm a star. So hata we uko home ukishajua this is what I want to do, you won't disappoint yourself.
Mm. Yeah.
But if you disappoint yourself, maybe kwa sababu ya familia, watu wanakusurround and stuff, you mess up.
Yeah. Yeah. Sawa.
That's true.
Yeah.
Social media handles, tukicheza wimbo yako tukiendanga ni tare inaitwaje hiyo wimbo?
Diana.
Sijui kama hiyo ndio wamei set up for that, but
Okay.
Ati umesema ni wimbo gani ya Boaz?
ati inaitwaje, Boaz?
Kwa sababu no, ai, wewe uko
Tawire.
Oh.
nje.
We uko nje outside. Kwa heri sana, but thank you so much for coming.
Yeah.
Share your social media handles.
Okay. Follow me on Instagram, Madini Classic. Kindly, ukiwa hapo nyumbani unatuwatch, subscribe on my new YouTube channel Madini Classic Official. Niko na ngoma mpya, sina Facebook na niko na Twitter, just Madini Classic. Tuko na ngoma mpya, support yako.
Hapo sasa.
Yeah.
Thank you so much for coming. Wase wa 10:30. Asanteni sana, but we gotta love you and leave you.
And leave you.
See you guys tomorrow. Love you.